Sikufurahia hii game ya leo kupoteza kwa kweli, yani sikufurahia.
Matukio kama haya yanaweza kaathiri vipi upande wa mashabiki, kwa sababu kadri siku zinavyosonga idadi ya watu inapungua?
Yani mashabiki kwa ujumla turiziki kwanza na ushindi ambao wanaupata Simba Sports kwa sasa hivi. Timu yetu imekuwa inashinda, lakini hata ushindi wenyewe umekuwa sisi haturiziki nao. Hata timu gani inaotea mara 16 16? Hebu wakae kwanza benchi la ufundi, wakae na mwalimu angalie nini tatizo pale. Au labda mwalimu Simba sio kiwango chake. Yani tunashindwa kuelewa.
Mwalimu Sven van der Broek sio kiwango cha Simba.
Yani ndo nauliza hilo swali, imekuwaje? Yani nakuaje? Imekuwaje?
Matarajio yako leo ilikuwa ni ushindi na unaondoka mkiwa mmefungwa bao 1-0. Utawaambia nini watu mtaani leo?
Ndo mpira of course, kwa sababu mimi huaga sijifichagi wala sizimi simu, lakini ukweli kabisa nachoongea siriziki na uwezo na kiwango chetu cha timu yetu kwa sasa hivi, yani siriziki kabisa, kwa sababu naona mwelekeo wetu hauko sawa. Yani kwa kiwango hichi ambacho tunafanya hatuko vizuri.
Babu, kocha aondoke ama abaki kama shabiki? Lakini
Mimi siwezi kusema kocha aondoke, lakini nadhani kujipanga zaidi, kwa sababu ni kumwangalia zaidi, pengine yanaweza katokea mabadiliko. Bado mapema kuzungumzia kocha aondoke au abaki, lakini ni kujiuliza kwa nini timu inacheza hivi. Naona inacheza chini ya kiwango chake. Simba kama Simba ninavyojua mimi, sababu yani tulitarajia makubwa sana kwenye msimu huu, matokeo yake tunavuna vitu ambavyo sivielewi kabisa.
mchezo uliopita ushindi mwembamba, mchezo huu mmepoteza, mchezo ujao babu tutarajia tutakuja tena.
Kuja nitakuja kwa sababu najua mpira lazima nije kuangalia. Lakini kama ninavyosema nimesikitika kutokana na matokeo ya leo.
Asante.
Asante, asante.